Jina la Yesu linatukanwa, wewe upo tu na unasikia na hutaki kuelewa. Ngoja nikwambie, Biblia inasema Mungu amefanya jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Ngoja nikwambie, mwanamke anayemaanishwa hapa ni wewe ambaye ni mwamini wa Kristo. Lazima uilinde imani na kuisimamia imani ya Kristo na kumpigania Kristo. Na kwa kufanya hivyo utamwona Mungu akikuponya, utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikubariki, utaona Mungu akitengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Na kama umesimama, Biblia imesema mwanamke atamlinda mume wake. Mungu amefanya jambo jipya. Lipi? Yesu anasema, Biblia inasema angalia hiyo miji yako, hiyo miji, angalia hiyo miji yako, urudi kwenye hiyo njia ambayo ulikuwa unaenda. Maana yake kuna njia nyingine umeacha njia sahihi, kuna njia nyingine ulikuwa unaenda sio njia sahihi. Na ndio maana Mungu karuhusu mapigo. Shetani kamwendea, katoa mashtaka, sema mzee, angalia yule jamaa simuelewi. Sasa unasemaje? Bia. Endelea bwana. Ndio. Vitu vingine vimeachiliwa kwa sababu sisi tumeiacha njia ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umekuja, umekaribia, tayari upo na tunao, lakini hatutaki kujua kwamba sisi kama wana wa ufalme. Ngoja nikwambie, mtu kama anajua yeye ni mtoto wa Dr. Rais Samia Suluhu, unaweza kumgusa? Sio rahisi. Maana yake anajua mimi ni mwana wa ufalme. Sasa kwa nini kila wakati unaguswa guswa wewe? Kila wakati hivi umepigwa kwenye miguu, umepigwa kwenye kichwa, umepigwa kwenye tumbo, umepigwa kwenye mgongo, umefanya hivi. Alafu nasema mimi ni mwana wa ufalme, mimi nimekombolewa na nini na nani? Matendo yako hayamlindi huyu mwanaume. Maneno yako hayamlindi huyu mwanaume. Mawazo yako hayamlindi huyu mwanaume ili na yeye akulinde. Kwa nini Yesu anasema ni kichwa cha kanisa? Maana yake yeye ndiyo top, yeye ndiyo kila kitu. Kuna njia ambayo ulikuwa unapita mwanzo, hata wewe kuna mahali huwa unafika unasema, yaani mwaka fulani hakuna mwaka ulikuwa mzuri kama mwaka fulani, lakini leo kwa nini mambo yamekuwa mabaya kuliko mwaka huo? Mambo yamerudi nyuma kuliko mwaka huo. Maana yake kuna njia ulikuwa unaitembelea ya kumlinda huyu bwana harusi, ya kulinda kanisa, ya kulinda Mungu ndani yako.
Yeah.
Na
Amen.
ungemlinda huyu mwanaume Yesu, ungemlinda huyu mwanaume Yesu, usingehangaika na mume wako kumlinda.
Amen. Amen.
Maana huyu Yesu angemlinda mwenyewe, angemrudisha mwenyewe, angetenda mwenyewe.
Amen.
Neno lilikuwa lina maana kwamba ukimlinda Kristo, ukamlinda kwa sababu yeye ni kichwa, mambo yako yote yatalindwa, kila unachokitegemea kitalindwa, uzima wako utalindwa, amani yako italindwa.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Kulinda mwanaume ni sawasawa na kulinda bomu lenye miba. Ngoja nikwambie leo, kulinda mwanaume, narudia hii, ni sawasawa na kulinda bomu lenye miba. Kuna siku utakuchoma, hata kama sio kweli hafanyi, kuna siku atakuumiza. Hata kama sio kweli hana kimada, kuna siku atakuumiza, kuna siku utaumia tu. Mlinda mume wangu, umemwona mume wangu amepita hapa? Nilimwona alikuwa na wameenda, wameelekea wapi? Simu ameleta, ameweka hapo, amesubiri umeenda bafuni. Unalinda bomu wewe. Bomu. Gruneti halilindwi. Ukichomoa pini limelipuka. Njia ya kumlinda Kumbe wewe ulienda ukasema, Mungu Baba, mimi nimejimimina mbele zako. Yesu nimeamua kukulinda. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu. Mungu nisaidie. Kuna wamama wametunza mpaka historia za waume zao za zamani. Kwa nini? Maana hana Mungu.
It is well.
Anaachaje kutunza hiyo historia? Na wahanga wa hili jambo huwa ni wanawake. Pole.